Kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hiyo ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, ya maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi mwaka huu 2020, ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Lakini vile vile serikali ikaona ni vizuri kwamba kila kanda iendelee kuadhimisha maonyesho haya. Kwa maana hiyo basi, wakati hapa maonyesho yakifanyika kitaifa, ila kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane maonyesho yamekuwa yakiendelea kuanzia tarehe 1 na yatakuwepo mpaka tarehe 10, ambapo serikali imeongeza siku mbili zaidi tofauti ambapo kawaida wanaisha tarehe 8. Na yote hiyo ni kutoa fursa zaidi kwa ajili ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi. Ndivyo basi na mimi ninavyokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakufanya wewe Mtanzania ambaye basi utashindwa kushiriki kwa kwenda moja kwa moja kwenye viwanja na kukutana na taasisi hizi za serikali, basi utapata elimu hiyo ambayo inatolewa na hizo taasisi kupitia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special. Nisiwe mwongeaji sana, nikupe nafasi ya wewe kuweza kusikiliza yale ambayo yameendelea katika kiwanja hichi cha Nyakabindi ambapo maonyesho yanafanyika kitaifa. Jina langu ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tutakuwa tukikuletea vipindi hivi mpaka mwisho wa maonyesho haya, basi kaa na sisi. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane, kipindi ambacho kinawahusu wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Hivi sasa basi tuko kwenye banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini Tanzania, TIRA. Tunafahamu kwamba haya ni maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, na nyinyi kama mamlaka mmeweza basi kuweza kutengeneza bima maalumu kabisa kwa ajili ya wakulima. Naomba tuzungumzie hii bima kidogo, ni bima ya namna gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Bima hii ambayo ipo sasa hivi inauzwa takriban na mashirika ambayo yasiyopungua matano na yameshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane ni bima ya kilimo ambayo inamkinga mkulima, mfugaji au hata mvuvi katika shughuli zake za kilimo au ufugaji endapo atapatwa na majanga mbalimbali ambayo atakuwa ameyakatia bima ili aweze kulipwa fidia na shirika ambalo amelikatia bima. Sasa siku ya kesho tumeitenga ni siku maalum kwa ajili ya wakulima kupata elimu ya bima. Ikiwa sisi TIRA kama ni wasimamizi wa mashirika hayo tutashirikiana na wadau wetu kutoa elimu kwa wakulima.
Hebu sasa tuizungumzie kwa sababu tunaona ni miaka kama miwili au mitatu hivi sasa hii bima ipo, mwitikio wa wakulima upoje? Na labda kama kuna tayari katika maeneo fulani huenda majanga yalitokea yawe ya asili au ya namna yoyote yale, mkulima alikatia bima na huenda kwamba mlimlipa ile fidia.
Mwitikio wa wakulima hivi yaani umekuwa mkubwa na mzuri kiasi kwamba katika kipindi cha miaka mitatu mashirika mbalimbali ya bima yameweza kulipa fidia chini ya milioni 600. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wamefahamu bima ya kilimo ni nini na anajua haki zao endapo akikumbwa na maafa ambayo wamekatia bima, wapi waende wakatafute fidia zao. Na vile vile kitu ambacho kikubwa na wamekifurahia sana wakulima hawa ni pale ambapo ilipopunguzwa ile tozo ya asilimia 18 ya VAT. Kwa hiyo watu wengi wanaongezeka kukata bima kwa ule unafuu wa kodi ambao upo katika hizi bima za kilimo. Lakini bima nyingine, kumbuka kwamba mtu anapokata bima anatakiwa alipe na ile tozo ya VAT ambayo ni asilimia 18. Kwa hiyo lakini katika bima hii ya kilimo ambayo inawagusa hasa wakulima wadogo wadogo, hiyo imeondolewa asilimia 18 wasilipe. Kwa hiyo serikali imewapa kipaumbele kikubwa wakulima. Kwa hiyo na wao wamejitokeza kwa wingi kukata bima.
Mtazamaji, na wewe mkulima au mtu ambaye unatarajia kuingia katika kilimo, basi serikali yako, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapa kipaumbele sana wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, kwa sababu katika bima yao hii ni tofauti na bima zingine ambazo tumezoea. Katika bima hii mkulima hana tozo ya nyongeza yoyote ile, utalipia kiasi kile kile pasipo kutozwa kodi. Hili ni jambo la msingi sana na ni jambo ambalo wakulima inabidi walichangamkie fursa hii. Labda tena uzungumze sasa na wakulima, wafugaji na wavuvi ambao wanakutizama hivi sasa, waambie basi kwamba hii bima ipo, wachangamkie, waende kwenye mashirika ya bima na wajipatie bima.
Mie kwa upande wangu na waomba sana wakulima ambao na hususa ambao leo hii wanapita katika mabanda yetu watumie hii fursa ya kukata bima kwa ajili ya kilimo ili wapate kutumia hii fursa ambayo waliopewa na kupata faida. Faida ukikata tu utaiona faida, na mtu haioni faida mpaka pale anapokumbwa na janga, ndo pale kweli anaona faida ameipata, kwani inamrudisha katika ile hali ambayo angelitegemea kuipata.
Kwa sababu hii bima ina utofauti kidogo wa jinsi kinga inavyotoa. Kwa hiyo watu wasiogope, wasishtuke, na tozo sio kubwa kabisa. Kwa hiyo tujitokezeni kesho tuje tupate elimu ya bima na vile vile kuja kukata bima katika mazao yetu na mifugo yetu.
Asante sana mkuu, tunakushukuru sana, tukutakie utendaji mwema.
Asante.